MCL Digital.
La kwanza ni kwamba hifadhi hiyo ndio sasa hivi hifadhi kubwa kuliko hifadhi zote katika nchi yetu. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 30,800 na inakuwa ya kwanza kwa ukubwa katika nchi yetu. Lakini sababu ya pili ni kwamba imebeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama baba wa taifa ni mtu ambaye amejijengea heshima kubwa ndani na nje ya nchi, na hivyo hifadhi hii imeanzishwa kuweza kuutambua mchango wake sio tu katika jitihada za kuisimamia nchi yetu kuleta uhuru kiuchumi, mahitaji ya doria kwa kuanzia, lakini pia kutoa vitendea kazi ambavyo vitasaidia kufanya doria katika maeneo mengi ya hifadhi, na vitendea kazi hivyo ni kama pamoja na magari, helikopta na ndege ambazo zitasaidia kuhakikisha kwamba doria zinafanyika kikamilifu katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba hifadhi hii ina mito mingi, ina mabonde mengi, ina misitu mingi ambayo wakati mwingine ufuatiliaji unakuwa si rahisi kwa kutumia magari peke yake.
Moja kwamba uzuri wa hifadhi ya taifa ya Nyerere kwamba pamoja na hifadhi ya taifa, ndani ya hifadhi hii kuna mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Nyerere. Kwa tumeambiwa kabisa kwamba malengo makubwa au kazi kubwa ambayo itafanyika, inatakiwa ifanyike na kamati za usalama za mikoa hii na wilaya ni kuhakikisha kwamba kwanza ni ulinzi wa hifadhi ya Nyerere, lakini mbili pia ni ulinzi pia wa bwawa la umeme la Nyerere. Kwa hiyo basi ni jukumu la kamati za usalama za mikoa hii, ni jukumu la wananchi ili kuona kwamba hifadhi ya Nyerere inalindwa kikamilifu, lakini pia na bwawa kubwa la umeme la Nyerere ambalo liko ndani ya hifadhi ya Nyerere na pori la akiba la Selous ambalo litakuwa limebaki, inakuwa na jukumu sasa la kuhakikisha kwamba mambo yote haya mawili yanalindwa kikamilifu. Na kwa kweli ndio sababu kubwa ambayo tuko hapa leo ili kuona kwamba mambo haya makubwa ambayo yanafanyika katika nchi yetu chini ya rais wetu wa awamu ya tano, basi yanakuwa na impact kubwa uchumi wa nchi yetu kupitia uchumi wa viwanda ili kupeleka nchi katika uchumi wa kati.
Tumejipanga sana kuhakikisha kwamba masuala ya wanyama ambao ndio sehemu pia ya kutuingizia pato kama taifa yanasimamiwa vizuri katika maeneo haya. Tunajua kumekuwa na changamoto kubwa sana, lakini baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuchukua hatua madhubuti kabisa, moja ya kuimarisha vyombo vyetu vya usimamizi katika eneo hilo, tumeona kabisa hali ya ujangili imepungua sana. Kwa hiyo wenzetu wa TAWA kwa ujumla, wenzetu wa TANAPA ambao sasa ndio wanakwenda kuchukua jukumu hili la hifadhi ya Mwalimu Nyerere, na wenyewe wamejipanga vizuri, na mmeona pia maeneo mengi ya nchi ujangili umepungua kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, sisi wenye viti wa kamati za usalama za mikoa ya Ruvuma, Pwani, Lindi, Morogoro, kimsingi tumejipanga vizuri sana. Na tuwashukuru pia wenzetu wameonesha njia, kwa sababu kwamba hili jambo ni participatory, halipaswi kuwa la TANAPA peke yao au halipaswi kuwa la TAWA peke yao. Nasema kwa pamoja tunaweza tukafanya jambo hili likawa zuri zaidi, pamoja na changamoto zilizopo.
Masuala ya uhifadhi, mbinu za kupambana na ujangili ni zile zile, bila kuangalia ni taasisi gani ambayo inashughulikia eneo lipi. Kilichotokea ni kwamba ile asilimia kubwa imekatwa kwenda kuanzisha hifadhi ya taifa ya Nyerere kwa heshima ya baba wa taifa kama tunavyofahamu, lakini pia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na sehemu ndogo itabaki kwa ajili ya kuwa chini ya uangalizi wa TAWA. Na haya maeneo yaliyobaki yako sambamba na yale ambayo yako chini ya TANAPA. Kwa hiyo ni matumaini yetu na ni mipango yetu kwamba tutashirikiana, kwa sababu katika uhifadhi huwa tunaangalia mfumo mpana zaidi au ecosystem. Kwa hiyo huwezi kutenganisha kipande fulani na kitengo fulani wakati mfumo wa uhifadhi ni ule ule. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba maeneo yote bila kuangalia hifadhi ya taifa au ni TAWA yanatunzwa ili kukamilisha mfumo mzima wa Selous kama ambavyo ilikuwa kabla ya kutenganishwa.
Hifadhi ya Taifa ya Nyerere. Tunafurahi sana kwa sababu tunajua eneo lile zamani lilikuwa linatumika kwa uwindaji na sasa hivi moja kwa moja litaenda kwenye utalii wa picha na kadhalika. Tunategemea kufaidika sana sana kiuchumi, kijamii pia kutokana na hifadhi hiyo. Ni kweli sisi upande wa Namtumbo tuna jumuiya za hifadhi za vijiji, yani WMA, ambazo zipo katika ushoroba unaounganisha hifadhi hii ya Nyerere sasa hivi ambayo zamani ilikuwa Selous pamoja na hifadhi ya taifa kule nchi ya Msumbiji inaitwa Niassa. Na ndani ya ushoroba huu ndo ambapo tuna hizi hifadhi za jamii za vijiji. Na kama mnavyofahamu, hifadhi inapokuwa chini ya wanakijiji wenyewe kuna changamoto nyingi zinakuwepo. Sisi tuna hifadhi tatu, Kimbanda, Kisungule pamoja na Mbarang'ando. Na ni hifadhi moja tu Mbarang'ando ambayo tayari imepata mwekezaji. Na hapa naongelea miaka 10 iliyopita. Kwa hizi hifadhi mbili Kimbanda na Kisungule hazijapata mtu wa kuwekeza. Kwa hiyo zimebaki tu kama mapori. Na zinapobaki kama mapori, wananchi wanaona kunakuwa hakuna faida za kiuchumi, yani economic benefits. Kwa hiyo wanaanza kuvamia sasa, wanataka kulima mle ndani ili lile eneo liwe productive, lizalishe, na wanaingia kulima, lakini pia ndugu zetu wafugaji wamejaa kule. Lakini kama tunavyofahamu ule ushoroba ndo unatumiwa. Ushoroba maana yake ni mapito ya wanyama. Unatumiwa na wanyama kuhama kutoka Tanzania kwenda Msumbiji na kurudi. Kwa hiyo unapoingiza wananchi kule au wanapoingia, viumbe hivi vinakuwa hatarishi. Ndio maana zamani kulikuwa kuna mambo sana ya ujangili kwa sababu watu walikuwa wameingia kwenye ushoroba. Na hii imeleta changamoto nyingi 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 sana kwa sababu binadamu wanapoingia katika maeneo ya wanyama wa pori, wanyama wa pori wanatoka wanaenda kwenye maeneo ya binadamu. Na hii ni sababu mojawapo ya wanyama pori kuingia kwenye vijiji vingi. Sisi tuna vijiji 15 ambavyo vinapakana na hii hifadhi. Na kwa msimu uliopita huu wa kilimo, zaidi ya eka 350 zimeharibiwa na wanyama, hasa hasa tembo. Lakini pia kuna wananchi wamepata madhara, wengine wameng'atwa na mamba, wamepata ulemavu wa kudumu. Lakini kuna simba wameingia, simba takriban 6 wameingia kwenye vijiji, lakini tunashukuru hakukuwa na madhara kwa binadamu simba walipoingia, japo kulikuwa kuna madhara kwenye mifugo. Na serikali pamoja na wananchi tunaendelea kushirikiana kuhakikisha tunaimarisha ulinzi, lakini changamoto ni kubwa, na tumekubaliana pamoja na TANAPA kwa sasa hivi ambao ndo walikuwa kwenye upande, wanakuja kwenye upande wa Nyerere National Park, lakini najua hizi WMA au hifadhi za vijiji zipo chini ya TAWA, wote tutashirikiana kuhakikisha kunakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya binadamu na hizi hifadhi, lakini tunaweza kupata yale matokeo chanya na faida ambazo tunategemea kuzipata kutoka kwenye.